Tunapokuwa hatutunzi mazingira, tunashindwa kuishi kwa amani. Watu wengi wanafikiria amani ni ile utulivu tu uliopo, kulinda mipaka yetu, lakini amani kubwa ni utunzaji wa mazingira. Mazingira yakikosekana kuwa salama, kama alivyosema hapa katibu tawala, yakikosekana mazingira kuwa salama, hatuwezi kuishi kwa amani, na tunaishi kwa taharuki kubwa sana. Na hakuna vita vikubwa, ndugu zangu, kama kupambana na mazingira. Unaweza umevuka vita vyote vikubwa sana, lakini athari yake ikawa ni ndogo. Vita vikubwa ni kupigana na mazingira, vita vikubwa. Na ndio maana leo tunatumia gharama ya milioni ngapi? Dola milioni ngapi? 11.2. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Tunapambana na mazingira. Ni vita vikubwa sana, na tukikosa kuwa makini katika vita hii, tunaenda kuishi bila amani na tutaishi kwa taharuki.
Mradi huu unaotekelezwa hapa Tanzania ni sehemu ya mradi wa kimataifa unaotekelezwa katika nchi 11 duniani na unafadhiliwa na Mfuko wa Dunia wa Mazingira na una thamani ya dola za Marekani milioni 11.2 sawa na shilingi bilioni 25.7. Lengo la mradi huu ni kuimarisha usimamizi wa pamoja wa mazingira na urejeshwaji wa ardhi iliyoharibika ili kuleta ustawi wa mifumo ikolojia na jamii kwa ujumla. Mradi huu hapo mwanzo ulipangwa kutekelezwa katika halmashauri 11 zilizo ndani ya mifumo ikolojia mitatu ambayo ni bonde la Ruaha Mkuu linalojumuisha mikoa ya Iringa, Njombe na Mbeya, bonde la Ziwa Rukwa linalojumuisha mkoa wa Rukwa na Katavi na bonde la Mto Malagarasi lenye mkoa wa Kigoma. Kutokana na kuchelewa kuanza kwa mradi huu kwa takriban miaka 4, ni dhahiri kuwa mabadiliko yametokea uwandani. Hivyo kabla ya kuanza kwa mradi ilifanyika tathmini ya kuthibitisha mahitaji halisi ya mradi. Ndugu mgeni rasmi, tathmini ilibaini kwamba uhitaji wa mabadiliko katika masuala kadhaa ikiwemo kuepuka mwingiliano wa miradi yenye lengo moja katika eneo moja. Kwa muktadha huo, mradi huu sasa utatekelezwa kwa ufanisi mkubwa katika halmashauri 7 zilizo katika mabonde ya Ruaha Mkuu na Ziwa Rukwa.